Ziku tukizungumzia defense ya Yanga, kuna scenario ambazo tutazungumza collectively kwamba kwa umoja wao kuna mahali walikuwa wanapatia, kuna mahali walikuwa wanakosea, lakini scenario ya goli ambalo lilifungwa ilikuwa ni moja ya scenario ambazo defense kama unit yote kwa pamoja haikufanya vizuri. Kuanzia kona inapigwa, wakati kona inapigwa, unajua mimi sijawahi kuwa mchezaji mpira wa kulipwa, lakini kwenye amateur football niliyocheza mimi huwa mara nyingi ni beki wa kati.
Wa hivyo yani.
Kona ikipigwa mara nyingi mnapaswa kuwa mmesha identify wachezaji hatari wa timu pinzani ambao wanaweza kuleta madhara kwenye scenario kama hiyo, na mwakabe, kwa maana kwamba unaamua kwamba hapa mimi nitamkaba mtu, hata mpira ukija nitacheza mimi, asicheze yeye, kuliko kusimama kwenye zone ambayo unaamini kwamba mpira unaweza ukapita pale na wewe kazi yako itakuwa kuzuia ule mpira. Sasa role ya Adeyum kuna mahali ambako anaweza kustahili kulaumiwa na kuna mahali ambako anaweza asistahili kulaumiwa. Sehemu ya kwanza ambayo anaweza kustahili kulaumiwa, maestro, kwenye ukocha wenu mkiwa mnawafundisha wachezaji, especially wachezaji wenye umri mdogo, unalazimika kuwa unapiga kelele kumkumbusha kila saa wajibu wake kwamba kaba huyo, kaba, kwa sababu watoto wadogo kumbukumbu na vitu kama hivyo ni watu ambao wanahitaji kukumbushwa muda wote, lakini not for professional players ambao moja kati ya vitu ambavyo wanapaswa kuwa navyo ni awareness ya kujua kwamba hapa mimi nilipo kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu, anaweza akaleta hatari. Sasa Adeyum, Tadeo alitoka kwenye blind spot, yani sehemu ambako Adeyum haangalii, kwa sababu Tadeo alitoka akaenda akaushambulia mpira. Kwa hiyo Adeyum alikuwa hayuko aware na Tadeo. Kwa hiyo kosa la kwanza la Adeyum kwamba wakati kona inapigwa unatakiwa kama ugeuke feni kwamba hapa nini kinaendelea.
Uangalie adui gani anakuja.
Kwa hiyo kama anamuona Tadeo angeweza hata kusogea na kumchallenge yawe mengine. Lakini mahali ambako pia unamtetea ni kwamba mara nyingi wachezaji wetu akili yao ni kwamba mimi kama nauona mpira yani nauona basi utakuwa salama, without forgetting kwamba pale kwenye kudefend kuna watu ambao wanatakiwa uangalie mpira na kuna watu wengine wanatakiwa waangalie watu. Kwa maana kwamba kuna mtu mwingine anaweza kawa yeye sio mzuri kwenye kucheza mipira ya vichwa, kwa hiyo atadeal na mtu, hakikisha yule mtu asogei. Sometimes hata unamuona kwa mfano kama Yakuba Simba alipokuwa akipata free kick, Yakuba alikuwa akienda pale kufanya disturbance ili mtu asianze haraka.
Wasianze haraka. Timu itulie.
Mara nyingi hata kwenye kona unakuta the tallest players, yani anaangalia tu hapa Tadeo is 6 foot, Mugalu is 6 foot, wanahakikisha kwamba huyu mtu haruki. Kwa hiyo Adeyum lawama kwa sababu as part of a unit alitakiwa awe aware. Lakini mahali ambako lawama zinapungua kwake na zinakwenda kugawanywa kwa wenzie ni kwamba hata goalkeeper alitakiwa aongee, hata Bakari Mwamnyeto ambaye ndio commander in chief kwenye central defense lakini ndio nahodha alipaswa aongee. Wewe kama goalkeeper unaona Tadeo hana mtu anakuja, wewe angalia Tadeo hana mtu, Mwamnyeto umesimama peke yako, tafuta mtu, tafuta mtu. Umeona? Yes. Kwa hivyo kuna mahali alifeli as an individual, lakini kwangu mimi naiangalia collapse ya unit nzima, kwa sababu goalkeeper hakuongea, kulikuwa na mtu amesimama kwenye mwamba pale, hakuwa na reaction yoyote. Lakini pia ukiangalia Tadeo anatoka alikotoka anakuja kuupiga mpira, defense yote ili collapse kama kitengo.
Maestro, we nature yako pia ni kiungo. Kiungo cha Yanga, Zawadi Mauya, Tonombe Mukoko, mbele yao anacheza Mzanzibari
Faisal.
Faisal. Imeweza kukompati na kuwa sasa ndio kiungo ambacho kinafanya kazi vizuri, japo Zawadi Mauya wengi hawamzungumzi, hata kama ambavyo hakuzungumzwa taifa, licha ya kufunga. Alipofunga ndo akaonekana. Bado jana alicheza vile vile, utulivu mkubwa. Imeiva kwa kiasi hicho.
Sidhani kama ilikuwa ni mechi ya kiufundi sana. Narudia mimi kauli yangu kwamba hii mechi haikuwa ni mechi ya kiufundi sana. Sema ilikuwa na baadhi ya incidents ambazo